Hapo Yuni ndio unaponichekesha mie. Sasa ina maana wewe na ukubwa wote uliokuwa naona, maana wewe hujui kama mimi kifua ninacho au sina.
Sio kifua unachokijua wewe, kifua cha kustahimili mambo.
Yuni, we mgeni na mie, lakini mbona unanifanyia hivyo? Ina maana wewe unijui mwisho naambia mangapi shogangu yapo hapa. Miaka hiyo mpaka miaka hiyo mpaka miaka hii inaendelea, bado nina mambo nimeyahifadhi hapa moyoni siyatoi. Sasa tena wewe mgeni na mie shogangu.
Nimemkuta mume wako Elia anakumbatiana na shemeji yake. Ni kweupe au ni aibu?
Kwanza. Unajua unanichanganya. Mume wangu mimi anakumbatiana na shemeji yake. Haya, shemeji yake yupi tena mambo ya kukumbatiana barabarani?
Mjamzito.
Kinoge.
Kumbe nani?
Ujua Yuni ulinistua shoga yangu. Shoga, yaani leo ilikuwa shatoka ile kule ile inaondoka kwa Mungu. Yaani ulivyoniambia mumeo anakumbatiana na shemeji yake, mimi yani hapa shuti nataka niache ile fagio nikimbie. Yaani nilijua hata nakumbatiana na nani. Kumbe Kinoge. Ha! Sasa kama Kinoge mimi mbona nalifahamu mambo yao yale na Elia, mimi sishtuki shoga yangu.
Kwa hiyo hilo swala nalielewa kabisa, nalijua.
Ujua Yuni, subiri nikwambie kitu. Kabla ya hapo Kinoge hakuwa anafanya vile. Lakini kwa sasa anafanya vile kutokana na ile hali aliyokuwa nayo. Yaani mtu ukiwa mjamzito anaweza kukushawishi hali yoyote. Mwingine anakula madongo, mwingine anakula mkaa, mwingine anafanya, mwingine anamchukia mtu bila sababu. Sasa ile hali yake ndio imempelekea mpende sana mume wangu na mimi nalifahamu hilo.
Hivyo alikwambia mimba iache kumpenda mume wake, ikampenda mume wa mtu. Nani alikwambia hivyo? Sasa sipoangalia ile mimba usikute ya mume wako. Kama amelizia atazaliwa mtoto kafanyana na Elia shoga. Kwa heri.
Mbona unanitia wasiwasi tena? Ah, lakini huenda ikawa kweli. Mimi naweza kusema labda mimba inamshawishi, mimba inamshawishi, huenda Kinoge akawa anatembea na mume wangu. Na hata ile mimba ile huenda kweli ikawa ni ya Elia. Sasa hapa itabidi nifanye jambo na umetokea wapi saizi?
Kwani mimi nimekwambia naenda? Si nimekwambia naenda kwa brother.
Hivi mume wangu, kwa nini unapenda kunitesa?
Mke wangu. Kwani mimi nilivyokuaga hapa si nimekwambia naenda tu pale kwa brother zangu mara moja tu. Yaani kwenda kumtuliza tu yule Kinoge.
Kwanza kuonesha kwamba ulipotokea kufanya cha halali, maneno yako tu na sura yako inajulisha. Yaani unaongea ni mtu wa wasiwasi, hujiamini kabisa.
Na yule sio kwamba ile hali yake ndio inamsumbua na kuwa mtata vile. Mimi nilivyoenda pale huwezi amini, nilivyofika tu pale alivyoniona. Akawa na amani, nikarudi mke wangu. Siona hata nilivyowahi.
Ukaribu wako wewe na Kinoge mimi unanitia wasiwasi, sina amani kabisa na hiyo ndoa yangu kwa sasa. Sina raha.
Ile hali yake ndio inamsumbua na kuwa mtata vile. Mimi
Mara ya kwanza unajua nilikuwa mbishi, nikiwa nadhani labda ile hali ya Kinoge ndio inampelekea kwamba awe karibu na mume wangu. Sasa kwa sasa nimetia akili na nina wasiwasi kabisa, huenda ile mimba ya Kinoge mume wangu kawa unahusika. Anaacha kumpenda mume Sultani kweli wewe anakupenda wewe? Kila mara mnakumbatiana mabarabarani, yani unanitia wasiwasi mkeo, sina raha huko nyumbani. Kwa sababu gani mume wangu unanifanyia hivyo?
mke wangu, mbona umefika mbali? Kuna mfikiri kuna kitu chochote nilichokifanya? Hakuna kabisa. Kama nilivyokuaga naenda tu mara moja narudi. Yule pale nilivyofika tu pale bonge yule mwanamke akanichangamkia pale. Kidogo mimba yake ile katulia. Yaani ile hali yake tu ndio inamsababisha na kuwa vile. Ami hata sina mahusiano yoyote. Sina mke wangu, niamini.
Kweli. Anayesema ukweli anasema na mdomo, na anayedanganya pia anasemea hapa hapa mdomoni. Kwa hiyo maneno yako unayosema huenda unayaunda tu yanatokea mdomoni, ukawa unanidanganya mimi, mke wangu sio kweli. Sasa mimi sasa hivi sitaki kujipa wasiwasi mume wangu. Naomba uniache. Kale ile mimba ni ya kwako, alafu mimi niache kama labda mimi sina kizazi, labda mimi ni mgumba, wewe umeliona hilo, umeona bora mchukue Kinoge labda mkazalishane huko. Kazi.
Mama, hebu nisubiri sasa. Mimi sijafanya chochote kabisa mke wangu. Njoo nikwambie basi nikueleze ukweli. Mke wangu. Njoo basi nikwambie chochote kile.
Mume wangu, njoo kuna kitu nimekifikiria. Kwanza nimeambiwa Kinoge anataka aende kwao, na nisingependelea ili swala aende kule kwao. Ningependelea aje hapa hapa nyumbani kwetu ili tuweze kulea na sie kajukuu ketu, tukae naye mwenyewe hapa hapa nyumbani. Sijui umenionaje hilo?
Ni sawa kabisa kama umeliona hilo na wewe ni mtu.
Upande wangu au upande wako, akae hapo nyumbani ajisikilizie.
Sawa. Basi ikibidi hivyo umpigie mtoto wetu simu ili aje tumshauri, tusikilize atatuambiaje.
Haina tatizo. Mimi nitakapotoka hapa kwenda kunywa kahawa, nitanunua vocha, nitawapigia. Hiyo haina shida.
Sawa. Kwa hiyo leo ulifikiria tule chakula gani au mboga gani?
Au ngisi. Sasa chagua kimojawapo kati ya hivyo viwili. Tule ngisi au tule kamba.
Sawa. Lakini mimi ningependelea kwamba unipe hela angalau kidogo nikanunue chipsi.
Ah, haina shida.